Stori kubwa ni kuhusiana na bango, na bango lenyewe limebeba ujumbe wa kimapenzi na unamhusu Zamaradi Mketema ambaye aliamua kumposti mume wake ama alimweka mume wake kwenye ile bango na akatrendi sana mitandaoni, habari zikawa nyingi, jumbe zikawa nyingi, lakini lengo lake lilikuwa ni kufikisha ujumbe wa kimapenzi kwa mume wake. Sasa watu wanakuwa na maswali, hivi gharama ikoje? Kubandika kwenye bango kama lile inakuwaje? Niko na Tibwai, ni mtangazaji, ni mwigizaji, ni mtu ambaye ni entertainer kwa ujumla, amekuwa anafanya shughuli zote za kimuziki, lakini pia anahusika pia kwenye moja ya kampuni ambayo inahusika na masuala haya ya mabango. T, you good bro?
Ni aje mzee? I'm good my brother. How are you?
I'm good pia. Habari za weekend?
Ah, salama, nashukuru imepita salama pia.
Yeah, wengi wanakufahamu kwenye upande wa kutangaza na kwenye upande wa tasnia sana. Kwenye upande wa mabango, waeleze nafasi yako na kampuni ambayo unaifanyia kazi.
Yeah, kwenye upande wa mabango pia nahusika, sio leo, ni muda sana. Familia kama familia imekuwa na kampuni ambayo inasimamia mabango na printing zote za mabango. So by now ni mimi ambaye nasimamia na kwa almost takriban kama miaka 2 sasa hivi nimekuwa nikisimamia hiyo kazi, yeah.
Okay, na ameshafanya matangazo kama gani ambayo maarufu yamefahamika?
Ah, mengi sana. Ushafanya mabango ya, unajua sisi tunaletewa tu tenda. So ushafanya kazi na Asa, ushafanya kazi na Azania pia, mabango mengi sana ya Azania ambayo tumeweka, ambayo ilikuwa ni project ya mwisho ambayo tumeweza kusimamia kubwa sana. Yeah.
Mtu atajiuliza kumweka mpenzi wake au picha ya mtu kwa hata kumtakia birthday kwenye bango kubwa kama lile. Kwanza ukubwa wa lile bango ni vipimo vyake vikoje, gharama zake pia zikoje?
Lile bango ni kubwa by the way, ni kubwa sana kwa watu ambao hawajui. Lile bango ni kubwa, tunaliita A0 au A1. Ndio bango la mwisho katika ukubwa. Na ni 10 kwa 10 kwa 14, naweza nikasema 10 kwa 14 kushuka chini. Na kwa watu ambao hawajui, labda printing sana sana square mita moja inakuwaga ni 30,000 au 40,000. Inategemea na yule printing anakuwa anafanya kwa bei gani. So unapiga kwa zile square mita zote. Ambao roughly tunaweza tukasema lile bango linaweza kuwa limemkosa Zamaradi kama sio milioni 7, tunaweza tuka extend mpaka 10.
Kwa muda gani?
Hiyo ni kwa mwezi mmoja. Kama ameliweka kwa intention ya Valentine's, atakuwa ameliweka kwa mwezi mmoja. So sitaki kufikiria zaidi au kwamba anaweza kuwa ameweka kwa miezi mitatu au ni mingapi. Zamani ilikuwa bango ni bei, I mean, muda wa mwisho ni miezi mitatu. Lakini siku hizi hela imekuwa ngumu. Kwa watu wana extend hata mwezi, mtu anaweka bango lake mwezi. So roughly ile bango naweza kusema kama kalichukua kwa mwezi, inaweza kuwa kwenye milioni 7 mpaka 10. Hatuwezi kuextend zaidi hapo kwa sababu ya printing, hatujui designer au graphics amechukua bei gani, lakini roughly 7 mpaka 10 kwa extend hapo.
Lina square mita ngapi lile?
Lile square meter ni 10 kwa 14.
Okay, ambapo kwa hiyo square mita moja ndio umesema shilingi ngapi?
Yeah. 40,000 tuseme kwa printing kwa square meter moja.
Do.
Yeah.
Na linazingatia mazingira kwamba labda likikaa upande maeneo ya Mikocheni, Mbagala, pia bei zinatofautiana.
Yeah, bei zinatofautiana, hiyo inategemea na mwenye bango sasa, kwa sababu kuna watu ambao wanamiliki yale mabango. Kwa hiyo kila mtu ana bei yake, kila mtu ana eneo lake, na inategemea na wewe unataka kuliweka wapi, lionekane wapi. So bei pia inatofautiana kutokana na maeneo obviously. Yeah.
Sawa. Kwa hapa Dar es Salaam ni maeneo gani ambayo ni very expensive kuweka bango lako?
Sehemu ambazo huwa kuna foleni. Watu wana aim zaidi sehemu ambazo kuna foleni kwa sababu wanaamini kwamba mtu akikaa kwenye foleni muda mrefu anapata nafasi kubwa sana kuliona lile bango. Ndio maana unaona mabango ya Salenda ni expensive, ile Morogoro Road yale mabango pia yanakuwa ni expensive, karibu na traffic lights bango inakuwa ni expensive zaidi kwa sababu people wanasimama kwa muda mrefu na wanapata opportunity ya kuona na kusoma kilichopo kwenye bango.
Sawa. Kwa kumsaidia mwingine kwenye bango kama lile, nyinyi mnaopokea mna selection au mna aina ya vitu vya kupweka, au ni mtu anachoamua chochote, hata mtu akiamua kumposti mtu hata kwa kumtukana?
Hata wewe ukitaka kujiweka kwenye bango tutakuweka, lakini iwe tu kitu ambacho haimkwazi mtu mwingine. Yes, haimkwazi mtu mwingine, haivunji sheria au haiendi tofauti na maadili yetu like that. Lakini hata kama ukitaka.